We Piku, sijui we Piku. Kwa hiyo umekaza fuvu, eh? Utaki kunisikiepo. Kinajikuta kina kiburi hiki.
Hivi umama nijui, yani ataita mpaka mishipa itamtoka.
Wewe Chakomwe. Wewe. Hamna kuomba ukujeko huku.
Nakwambia hapa mimi sipeleki komwe langu huko.
Yaka na
Anasema na komwe. Sifyatuki hapa kwenda huko. Ana mwanae. Kama nataka kumtuma hamuite. Mimi siendi. Huyu anijui vizuri kumbe.
hiki. Wewe Chakomwe.
Yaani nakwambia mishipa itamtoka. Mishipa itamtoka hivi na sura yake anavyoikunja na gubu lake hilo.
Hivi yaka ulikatoweko wapi? Mbona kina kiburi halafu yani kinaonekana hivi akikuendesha mwanangu hiki. Eh? Sikuta kumbe kishakupanda kwa kichwani, kiko kinapeleka tu kama behewa. Sasa mimi nakiiteko hapa paka sasa hivi kimekaza fuvu.
Sawa, si Chakomwe. Ngoja tuone huyo Chakomwe kama atakuja. Maana naona sasa kumbe kuna Chakomwe na kuna Chiku ambayo ndo mimi sasa mama mjengo. Tutaona sasa kama huyo Chakomwe wake ataenda. Kumbe mama yani mama amejichanganya. Yani hiki kichwa sio cha kuchezewa. Yaani nakwambia huyu mama tutachuana humu. Itajulikana sasa nani mama mwenye nyumba.
Wala hata sema tu tunajuana. Kwa kuna namna tu ambavyo huwa tunajua tuna gia zetu za kuingilia. Muda mwingine tu gia zinakataa, breki inagoma, ni hivyo hivyo tunapita na mwendo. Kwa hiyo sisi tunajuana kwa kweli. Labda wewe kwa kuwa ndo umefika itabidi umfahamu vizuri. Yule ndo Chiku sasa, mkwe wako yule. Hapo hivi hawezi akaja. Kama una kiu sana, una shida kweli ya maji, inabidi tu uwe mstaarabu, upoe kwanza ili aje. Lakini ukifanya hivi hapa mbona utakucha mama.
Hapo lakini kweli umeongea kitu cha maana. Ngoja nikaweke hapo mtego nione kama katajaipo kwenye mfumo. Haya mke wangu kipenzi, wewe nani sijui Chiku sijui Piku. Basi njoo basi mwanangu, na shidako na wewe. Nakuomba tu ujepo tu mwanangu. Tuache na mambo mengine.
Ana bahati kajishusha, lakini angeendelea hivyo kuleta ngumu ngumu.
Ujeko tu kwamba hapa nataka niongepo.
Mimi mwenyewe ngumu ngumu ishavurugwa. Sasa ngoja nikamsikilize, maana kaamua kujishusha. Huenda akili imemsogea, bahati yake, la sivyo.
Ndiyo mama, ulikuwa unasemaje? Wacha we, nimesha kuona mama yako sasa. Yaani unaniitapo mama. Hivi kwa akili zako, kwa nilivyokuitapo vile nikakuitako na mwanangu na nini, ukajiwepo hapa tayari eh? Kwamba tayari vitu vishasawazishepo eh? Kwamba pako hivi mambo yamenyookepo sasa. Kwamba tayari nimeshajirudi. Wewe, mimi nilikuwa na nimetegepo tu mtego ujeko kwenye mfumo ili ujeko hapa na umekujepo kweli. Sasa iko hivi. Nina kiu, nataka maji ya kunywa. Umeenda kujikalisheko huko utafikiri kikarungu yeye kimejificheko hivi. Kinaingieko ndani tu hivi. Nileteko maji ya kunywa. Wewe mama mko wako anakujeko na kiu, wewe umekaa unawekea komwe tu unaweka weka kule. Unashindwa hata kujiongezepo. Kanileteko maji bwana. Na ulivyojisahau unajisahau kabisa kwamba mimi na wewe haziwezi kuiva. Halafu unakujeko hapa eti oh kaji eti mama. Mimi nimeleta kuwa na mtoto mwenye kwenye komwe kama hii, kembamba kama hivi. Hivi we mama, unajua kuna muda najitahidi kuficha makucha, lakini wewe unanifunyukua vidole hivi makucha yatoke. Mama mtu, hivi umemuuliza mwanao kwamba mimi ni nani, nikoje? Eh? Au tu basi na unatikisa kiberiti eh? Unatikisa tu kilipuke, si ndio? Mtu akijitahidi kuwa mkimya, katulia. Unatakiwa uwe makini, unatakiwa umpeleleze mwanao kwamba huu mziki ni waaje. Huu mziki ni mziki mnene, mziki mzito, ama ni nini? Lakini sio unavyochokona unayoyatafuta mama. Yaani huu moto utakao kuwakia. Chenyeke. Eti mwanangu, kwani aka kakiunzi kakoje? Aka kakuni. Ni kanani ya? Ni kanodi au ni kanani? Ni ka Terminator au ni kanani? Ni kamuzimu kadogo kadogo au ni kachawi? Inaweza kuwa kumbe ni kachawi, mimi sijueko. Maana mnajua wachawi bana wachokozwagi. Wachawi wachokozwagi. Kwa labda uniambiepo ni kanani haka? Maana kanaongea kwa kujiamini. Kwani kenyewe akanijui moto wangu? Wewe si unanijuako vizuri? Labda uniambieko ni kanani kenyewe.
Gubu hilo hilo. Gubu.
Seu usingo utaniua sasa. Hapana kwa kweli. Nabidi na mimi nitafute sasa mtoto mdogo mdogo.
Mbichi mbichi na mimi niweke ndani. Lakini kwa hali hii, yani mtu nakaa rafiki yangu, yani mpaka najiuliza au mimi nimerogwa au nimekuaje au ni weusi huu ndio unaniponza. Lakini hamna bwana, mbona ukivaa ukipendeza tu unaopoa. Yapo bwana, ya kuopoa poa tu yapo tu bwana. Na watu wenyewe wengi hivi. Tabii nifanye namna kwa kweli hapa. Hapana kwa kweli. Bwana we. Kweli unachokiomba ndo unachokipata. Cheki kazi ile. Yaani nimetoka kuomba sasa hivi. Mungu kanishushia kazi hapo inakuja. Sema ngoja nijaribu bahati yangu hapa. Ila aonekana anapenda sapampa huyu. Ana karibu karibu hapo. Sema bwana tajaribu bahati yangu, we subiri. Mambo vipi mrembo? Maana naona jua kali na nini huko unatembea mwenyewe. Unaitwa nani? Najua mtoto mzuri kama wewe. Natakiwa uwepo kwenye mazingira fulani hivi ya kivuli, uwepo kwenye gari, kwenye nini. Sasa ukiwa unatembea hivi pale nimekuona unakuja naona kama vile unateseka fulani hivi. Vipi unaitwa nani mtoto mzuri?
Kwani nikikwambia jina langu ndo utanisaidia nini? Au ndo litakupa nini?
Mama yangu. Yaani mtu anapishana na bahati hivi hivi kisa kitu kidogo tu, kiburi. Yaani kitu kidogo tu, yani mtu kuongea tu, kujibu vizuri. Ukapata bahati, maskini ya Mungu. Mtu mwingine hata hujui unaongea na nani. Huenda ni mtoto wa rais amekaa hapa amepumzika tu. Leo kaamua kunyosha miguu. Halafu inatokea nakutana na mtu anamuuliza vizuri, alafu anamjibu hivi. Jamani, jamani.
He? Mtoto wa rais. Kwa unachomaanisha kwamba ni wewe. Wewe ndo mtoto wa rais. Ulivyo mweusi hivi kama kichuguu. Na hicho kichwa sasa utafikiri kona ya barabara. Miwani yenyewe utafikiri tinted ya magari, vile vioo vya magari. Kwamba mtoto wa rais wewe. Shati lenyewe madraft draft utafikiri sijui carpet za wapi, si za ukumbini.
Mtume. Mbona kama hapa nimeenda kujichanganya mwenyewe? Kweli mtu kashani shenyenta maneno yote haya. Yaani chap chapu tu, mara shati kama draft, sijui mweusi kama kichuguu, sijui miwani kama tinted ya magari hizi za vioo vya madirisha. Mara hapana kwa kweli. Hapa acha tu nijingamue hapa, ning'atuke tu kwa kweli. Kwali hapana, huu mziki siuwezi hapa.
Haya, wewe kichuguu, mtu wa makumbusho, maana unafaa kuwekwa makumbusho wewe. Siku zingine ukimwona mtu, jiangalie kwanza ulivyo, alafu ndo umsemeshe, sawa? Kwa sababu hapo ulipo tayari umeshanishusha grade. Mimi sio mtu wa kusemeshwa na wewe, kusimamishwa na wewe. Sawa? Inabidi muda mwingine angalia hadhi yako, alafu usimamishe mtu wa hadhi yako. Kama ulivyo kichuguu, tafuta kichuguu mwenzako ndo umsimamishe, umuongeleshe. Sawa eh?
Gubu, gubu hilo.